Ziko mbele ambao sio nyingi sana, tutakuwa hapa kumechemka, na ninaona kama ile saa iko mbele zaidi. Ningetaka tuende na ile masaa iko, nafikiri tuko 17 past na ile inasema ni 20, 23 past, so naona ile kama iko mbele zaidi karibu na dakika 7. So naamini ya kwamba tutaenda na hii yangu na hiyo yako, hatutatumia ile ya kule kwa ukuta, wacha tutumie hii yetu. Wacha niseme ya kwamba ni kipindi kizuri, tumekuwa na huu mwaka kuanzia Januari mpaka sasa. Nikisema kila mtu aseme jambo kile kimetendeka, yale changamoto umepitia, yale ambayo ulitaka yafanikiwe na yakafanikiwa, ni mambo mengi tu. Najua kwamba hata mimi na mambo mengi naweza nikaelezea, na nashukuru Mungu maana ametufikisha kuona mwaka ukimalizia, na ninashukuru kwa sababu tunaona mwaka ukimalizia kiwa kwa church. Bwana asifiwe sana. Maana naamini ya kwamba ni vizuri pia inategemea uko wapi au ulikuwa wapi. Naamini ya kwamba hiyo ni ya muhimu sana, na ningetaka tufungue katika kitabu cha Joshua, maana nataka ili tukifika wakati wa kuvuka, sisi tunavuka moja kwa moja na tunakuwa na kipindi. Kwa hivyo ninakaribisha kila mmoja katika hii crossover service from 2024 to 2025. So this is our crossover service kama vile tulikuwa nao last year. Sasa una jambo la kumshukuru Mungu, maana kama uliona last year crossover ya last year, tukiingia 2024, sasa tumekaa 2024, sasa tunaondoka 2024, tunataka kuingia 2025. Nataka niseme ya kwamba hii ni hatua kubwa sana na ni jambo la kumshukuru Mungu. Nataka nisome katika kitabu cha Joshua mlango wa kwanza na nianzie mstari wa 5, wa 6 na wa 7. So nitasoma mistari kama mitatu, alafu ninajua kwamba tutakuwa tumebarikiwa, then tutaendelea. Biblia inasema hivi kuanzia mstari ule wa 5. Hakuna mtu yeyote atakayeweza kushindana na wewe siku zote za maisha yako. Huu ni Mungu anamwambia Joshua baada ya Musa kufa, Joshua anapewa nafasi ya kuongoza. Kama vile nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakuacha wala sitakupungukia. So kuna hakikisho ambao Joshua anahakikishiwa na Mungu, kwa sababu Joshua kuna maeneo mapya ya kazi anaingia, kuna kiwango cha utumishi ambao anaingizwa na anatayarishwa na Mungu, kwa sababu Joshua kuna mambo aliona wakati Musa alikuwa akiongoza, kuna changamoto aliona, kuna mambo mawili matatu aliona, na hivyo ni ya kwamba Mungu alitaka muhakikishie Joshua ya kwamba kama Musa alifaulu, ujue mimi ndio nilisababisha akaweze kufaulu. Ndipo anamwambia kwamba na sasa mimi nimekuinua, bali mimi nitakuwa pamoja, sitakuacha wala sitakupungukia. Mstari wa 6, uwe hodari na shujaa, kwa sababu wewe ndiye utakaye waongoza watu hawa kuirithi nchi niliyowaapia baba zao kuwapa. Kwa sababu ya mahali ambapo wanaenda, basi naomba ya kwamba ukaweze kuwa hodari na kuwa na roho ya ushujaa. Be courageous. Hallelujah. Be strong and be courageous, kwa sababu ya maeneo mapya ambao unaingia. Na mimi hata jioni ya leo nakwambia kwamba be courageous and be strong for the new areas that you are entering. Mstari wa 7 uwe hodari na shujaa, kwa sababu wewe ndio utakaye waongoza watu hawa kuirithi nchi niliyowapia baba zao kuwapa. Uwe hodari na uwe na ushujaa mwingi, uwe na bidii kutii sheria yote niliyokupa Musa mtumishi wangu. Usiache kwa kugeuka kuelekea kuume wala kushoto, ili upate kufanikiwa popote uendako. Na siku ya leo na jioni ya leo na katika hii crossover yetu, kichwa cha ujumbe wetu nimeipeana Don't be discouraged. Bwana asifiwe sana. So ninataka nikutayarishe tunapoenda kuingia mwaka, kama vile Joshua anavyoambiwa na Mungu ya kwamba be courageous. Na mimi nataka nikuambia kwamba be courageous, don't be discouraged. Hallelujah. Wewe uwe hodari, uwe na ushujaa, lakini usikubali kuvunjwa moyo. Na usiku wa leo nataka nikwambia kwamba katika maisha na Musa na Joshua anapoambiwa na Mungu mambo haya, aliona kile ambao kiko mbele, kuna mambo saa zingine ya kuvunja moyo. Maana Mungu aliona vile Musa alisafiri na wana wa Israeli, changamoto ambao Musa alizopitia, lakini Mungu akawa akimtia moyo. Kuna sehemu Musa alienda mpaka anasikia kuvunjika moyo, kwa sababu watu wanaowaongoza wameinuka na kuwa kisirani. Na niseme ya kwamba mambo yanaweza yasiende vile ulivyokuwa unatarajia hata mwaka tunaoenda. Kama vile imekuwa mwaka huu, kuna mambo ambao haikuenda vile ulivyokuwa unatarajia, lakini Mungu akawa pamoja na wewe, ukaya kwamba unamalizia mwaka hukupotelea huko njiani, lakini unamalizia mwaka ukiwa mzima. So anaambia kwamba don't be discouraged. Usivunjike moyo, kuwa hodari, kuwa na ushujaa, maana kuna uwezekano watu wakakuvunja moyo, kuna uwezekano watu waliokuwa na watarajia labda wakakuvunja moyo, watu walikuwa na wangojea wakakuvunja. Mambo haiendi vile ulivyokuwa unataka yaende. Kama vile dada moja anaitwa Maria Magdalene na Martha dada yake, ndugu yao akawa mgonjwa ambaye anaitwa Lazaro. Na walipoenda kwa Yesu walijua kwamba tunajua vile tunaenda kwa, tukimwambia tu Lazaro ni mgonjwa, maana ni rafiki yake, tunajua kwamba mara moja atakuja na afanye kile kinastahili kufanya. But to their amazement, walipoenda kumwambia Yesu kuhusu ya kwamba rafiki yako ni mgonjwa, Yesu hata hakushtuka wala hata hakuonyesha dalili kana kwamba jambo hili amelibeba. Vile walivyokuwa natarajia kwamba ataitikia, hakuitikia hivyo. Na hawa dada wakavunjika moyo sana, wakawa katika hali ya kuvunjika moyo. So nasema ya kwamba katika maisha hata mwaka tunao enter wa 2025 ni ya kwamba kuna uwezekano wa kuvunja, kukaja mambo ya kukuvunja moyo. But I am saying be courageous. Geukia mtu, be courageous. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tunapojua kwamba Mungu uko upande wetu, ndipo naambia kwamba uwe courageous, uwe hodari, kwa sababu mimi kama vile nilivyokuwa na mtumishi Musa, hivyo hivyo ndivyo nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha wala sitakupungukia. Hata 2025, hii ndio sauti ya Bwana anasema ya kwamba be courageous, I'll be together with you, I will never leave you, neither forsake you. So be courageous. As I was with my servant Moses, so shall I be with you. Hivyo hivyo nitakuwa pamoja na wewe. Na hivyo ninakutia moyo nikwambia kwamba hata katika 2025 ambao tunaingia, be courageous. Usivunjike moyo, bali ujue ya kwamba Mungu anakupigania. Kile kinahitajika ni ya kwamba tuangalie tukayafanye yaliyo mapenzi ya Mungu. Hallelujah. So we do what we need to do to please God. Tufanye yale mambo yatakayomfurahisha Mungu. Bwana asifiwe sana. So kwangu ninakuambia kwamba as we enter 2025, face 2025 with courage. Hallelujah. Tunaingia mwaka wa 2025 na mimi nasema ya kwamba ingia ukiwa na moyo wa ushujaa. Mwambie mtu ingia na moyo wa ushujaa. Hallelujah. Mwambie kuwa hodari. Usiwe mtu wa kuvunjika moyo, hata hali zikija za kuvunja moyo. Lakini nakuambia jioni ya leo, kama vile Bwana aishivyo na kama vile Bwana anavyosema na mtumishi wake Joshua, as I was with my servant Moses, so I shall be together with you even to the end. Nitakuwa pamoja na wewe, sitakuacha. I will neither leave you neither forsake you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. So nasema ya kwamba katika mtazamo huo, with that courage that I am trying to create in you, katika huo ujasiri na uhodari ule ambao ninajaribu kuweka ndani yako, ninaomba ya kwamba katika huo uhodari uchukue na nafasi, niseme ya kwamba you take a position to command the year. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani yako, command the year. You can command the year 2025. Bwana asifiwe sana. Na najua kwamba hata huo mwaka una masikio. Sasa umekaribia, lazima unasikia ya kwamba we are here to command 2025. Maana tunaenda kwa ujasiri, with all courage, with all boldness, we are entering 2025. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maana kama vile mtumishi wa Mungu Job au Ayubu anavyosema ya kwamba statement ambayo anafanya ni anaongea kuhusu ya kwamba commanding the morning of each day. Kama tunaweza tukaamurisha siku, kama tunaweza tukanenea siku na siku ikasikia, hivyo hivyo mimi na wewe tunaweza tukanenea mwaka, tunaweza tukaamurisha mwaka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Maana ndani yako kinywa chako kimepewa uwezo, kina nguvu ya kuunda au ya uhai, ya uzima na hata ya kifo. So ndani yako kuna uwezo, kuna mambo ukitamka yana uwezo katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ndio maana tumekuja hapa usiku wa leo ili tuwe na kipindi kizuri na Mungu, ili hali ya anga iwe shwari, kwa sababu inategemea kwamba tunaingia 2025. Kumalizia kwa 2025 kunategemea tumeingia kwa njia ipi, umeingia ukiwa wapi, umeingia ukifanya nini? Haleluya. Kuna mwingine anangojea, ako kwa baa, kile atafanya atafungua chupa ya pombe, afanye hivyo afanye hivyo. Kwa hivyo ni ya kwamba mwaka ameukaribisha na ulevi. Uniambie boma hiyo mtu kama itakuwa salama. Unajua mambo mengine sisi ndio huwa tunajijengea, sisi ndio huwa tunajiundia. Nasema ya kwamba kuna uwezo wa wewe kuunda 2025. You command the year 2025. Na hiyo ndio tumekuja kufanya hapa. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio maana tumekuja hapa to command the year 2025. Nimesema kama vile mtumishi wa Mungu Job anavyosema, commanding the day. We can also command the year. We can also command the month. Lakini usiku wa leo tuko hapa tukaweze kunenea mwaka huu ambao uko mbele yetu. Nasema hivi ya kwamba it is important to spend quality time in prayer before stepping into new year. Ya kwamba kuna umuhimu mzuri sana wa sisi kuwa na kipindi cha kuwa kwenye maombi kabla hatujaingia mwaka mpya. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu maombi ambayo tunaomba na yale ambayo tutaendelea na kuomba itakuwa ikielekea mahali ambapo tunaingia. So ni kama tuko karibu kwenye malango ya kuingia, na ndipo nasema ya kwamba it is important to spend quality time. I'm talking about quality time, muda ambao ni wa thamani. Hallelujah. So hatutumii muda, maana kama vile nimesema kwamba kuna mwingine tukivuka mwaka atakuwa kwa baa akirusharusha pombe. Kuna mwingine akivuka mwaka atakuwa na mwanamke kahaba labda kwa room, au na mwanaume kahaba kwa room. Yaani watu wana design, kila mtu ana design yake. Hata wewe una design yako hii ya leo. Na nashukuru kwa sababu hii ni ya kiungu. Hii inaonyesha ukomavu. Ukajua ya kwamba ninastahili, kama Mungu amenijalia mwaka huu 2024, basi hata 2025 ninataka huyo Mungu amenivukisha huu mwaka, nataka nivuke naye 2025. Praise the name of the Lord. Na mimi nakwambia kwamba tunavuka na Mungu mpaka mwaka wa 2025. Hatumwachi Mungu nyuma, tunavuka na yeye. Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. So nasema hivi ya kwamba how the year ends largely depends on how you began or how you begin it. Kwa hivyo inamaanisha kwamba vile mwaka unavyomalizia inategemea na vile ulivyoanza huo mwaka. Because we are here to make a declaration na kuzungumzia mwaka wa 2025 na kuambia kwamba 2025 we are coming. So ni ya kwamba inategemea sana kile tunafanya saa hii tukijiandaa kuingia mwaka wa 2025. Hiyo ndiyo itapeana mwelekeo na jinsi utatembea katika mwaka huu wa 2025. Maana kama umevuka na Mungu, na nimesema ya kwamba tumeingia kwa maombi, quality prayers, quality time in prayers. Sio mambo ya hivi hivi, sio mambo ya mzaha mzaha, sio mambo ya watu ni kama hawaelewi wako wapi, lakini quality time is about the time you spend with God. That is the quality time. Bwana asifiwe sana. Lisaa la thamani ni ile lisaa ambao umetumia na Mungu. Na tumejipeana haya masaa matatu kabla hatujaingia hiyo 2025, tunajiandaa ili tuingie kwa nguvu, tujue ya kwamba kuna mambo tumenenea, kuna mambo tumeharibu, kuna ngome ambayo tumeangusha. Hallelujah. So ninasema ya kwamba you are in charge of taking control of your year from its very beginning. Praise the name of the Lord. You are in charge ya ku take control ya yale itakayotendeka juu yako katika mwaka unaokuja. It all depends on you or in you. Bwana asifiwe sana. So inategemea, kama vile nasema ya kwamba kumalizia mwaka na vile mwaka unaendelea, inategemea unasema nini, umeanza mwaka kwa njia ipi. Nilikuwa nikiangalia maandiko katika kitabu cha Ezekiel 11, ni sehemu ambayo tunajua Biblia inaongea juu ya Ezekiel anaonyeshwa wazee 25 wamesimama kwenye malango ya mji, na Biblia inasema ya kwamba na hawa watu ndio hunenea huu mji, ndio hukana kusema ya kwamba wakati wa kujenga manyumba haujafika. So they are the one who are determining, kwa sababu wanasimama na kusema, na wanasema wakiwa wapi? Wanasema wakiwa kwenye kiingilio cha mji. Bwana asifiwe sana. So na sisi tuko kwenye kiingilio cha mwaka wa 2025. Basi ikiwa wao wakiwa kwenye kiingilio watatamka vile mji utakaa, na unakaa jinsi hiyo. Hata hapa Taveta yaweza kuwa kwamba kunao wazee ambao wanakaa kwenye malango ya mji wa Taveta na wanakaa na kusimama na kusema ya kwamba yeyote anaingia kwa huu mji na atengeneze mali akiwa kwa huu mji hatatoka na hiyo mali. Waweza kuwa kwamba akasimama na kusema hivyo, na kwa sababu wana mamlaka katika ulimwengu wa kiroho, wana uwezo wa kuathiri anga kulingana na zile ibada wanazozifanya, basi yale wanaosema inafanyika. Na sisi watu wa Mungu ni ya kwamba leo tuko hapa kwenye haya madhabahu, na mimi naheshimu haya madhabahu. So yale tunayoyanena kwa ajili ya 2025, it will come to pass. Bwana asifiwe sana. I'm here to tell you, God will not disappoint you. You will enjoy 2025. Hallelujah. Mungu anasema ya kwamba as I was with Moses, so shall I be together with you. I will never forsake you. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. I will never leave you, neither forsake you. Sitakuacha wala sitakupungukia. So ninasema ya kwamba the quality time we spend in prayer, hapa mahali ambapo tuko, it will give a direction. It will prepare our ways vile tutatembea 2025 with all that seriousness, katika hiyo kumaanisha na katika hiyo kusimama kwenye nafasi na kusema 2025 we are coming. Na ndipo nasema kwamba hata leo tunafanya declaration. Hallelujah. So nimesema kwamba you are the one in charge of taking control of your year from its very first beginning.
Bwana asifiwe sana. Ninaongea juu yako ya kwamba ndani ya kinywa chako kuna uwezo Mungu ameweka kwenye kinywa chako. Kuna kitu Mungu ameweka kwenye kinywa chako, na najua kwamba kuna uwezo mkubwa wa kuunda na kusema hii ndivyo. Ninashukuru ndugu yetu Steven, kuna kitu alikuwa amesema ya kwamba jaribu kuunda 2025 vile unataka iwe. Una uwezo wa kuunda hiyo 2025 na ikaweza kuwa vile unavyofanya. Bwana asifiwe sana. So swali inakuja kwamba why pray when the year is starting? Kwa nini tuombe wakati mwaka unapoanza? Bwana asifiwe sana. When we open the year with fervent prayers, we position ourselves in the spiritual realm to confuse the strategies of darkness. Praise the name of the Lord. Kwa nini huwa tunaomba wakati mwaka unapoanza? Ya kwamba tunapofungua mwaka kwa maombi, fervent prayers, maombi ya kuungua, maombi yaliyojawa na nguvu, maombi yaliyojawa na pumzi ya Mungu. Maombi haya itatusaidia kukaa kwenye nafasi katika ulimwengu wa kiroho. Tunapata nafasi kwenye ulimwengu wa kiroho, na katika nafasi ambayo tumepata, tuna uwezo wa kutake control juu ya mambo ambayo yako. Tuna uwezo wa kuleta confusion na kuchanganya tawala za ufalme wa giza. We confuse the strategies. Bwana asifiwe sana. The strategies of darkness. Ni wakati tunapoamua kuomba, tunapoanza mwaka. So nimesema ya kwamba why pray when you are starting the year? Kwa nini tuombe? Hiyo ni sababu moja inasababisha tuombe, ili tukiingia tuna uwezo ya kwamba tayari anga tumeishika. So wale wazee 24 ambao wameketi, maana hata leo kuna watu katika ulimwengu wa kiroho wanatamkia mwaka wa 2025. Sio wewe tu, kuna wengine wanaotamkia kivingine, lakini wewe unachukua position yako. So nimesema ya kwamba inategemea unatamkia maneno hayo ukiwa wapi. Amen. Umechukua hatua ipi? Umekuja kanisani tukaweze kuomba pamoja. Haleluya. Bwana asifiwe sana. We also create a spiritual covering to protect our enemies' schemes. Pia tunapoomba, tunapokaribisha mwaka na tukatanguliza maombi, ni ya kwamba kile kinachofanyika ni ya kwamba tunatengeneza mazingira fulani katika ulimwengu wa kiroho ambao inatusaidia tunakuwa covered, tunakuwa chini ya ulinzi kinyume na tawala za giza, kinyume na mbinu za shetani. So inategemea vile tutainua level ya maombi. So wale wamekuwa wakikutishia na kukuroga mwaka ambao umepita, so kuna mageuzi, na ninataka wasikie ya kwamba kuna mageuzi tunafanya leo kwa sababu tumeivalia jugu mwaka wa 2025. Ni ya kwamba kuna hatua tumechukua na tunaomba mwaka wa 2025 Mungu akatuwekee ulinzi ili adui anapotupa mishale yake na kila mbinu anazozitumia na kila ujanja anaotumia, hata anaporusha, ni ya kwamba anakuta tuko salama, ya kwamba hawezi akatufikia. Kuna ukingo wa ukuta Mungu ametuwekea. Hallelujah. We have that spiritual covering to protect our enemies' scheme. We have a spiritual covering. Yaani tuko na ukuta wa kiroho. Tumezungukwa na ulinzi wa kiroho, na ninaomba 2025 ikawe hivyo katika maisha yako. Bwana aachilie that spiritual covering upon your family, upon your business, upon your plans, upon your visions, upon your dreams. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Hiyo mambo ambayo umetatizwa nayo, hata zile ndoto umekuwa ukihangaishwa nacho unapokuwa kwenye usingizi, ukihesabu zile ambao umetishishwa mwaka ambao umepita, lakini hapa tunasema ya kwamba na kila ndoto ambayo umekuwa ukioteshwa tunazizika katika kaburi la kusahau. Maana usiku wa leo na mimi ninaombea kitanda chako kikafanyike kuwa madhabahu ambao Mungu atakuotesha ndoto za kiungu. Bwana asifiwe sana. May your bed become an altar 2025, that God will give you the godly dreams and divine dreams that has a direction of God. Bwana asifiwe sana. Maana watu wanasumbuliwa, wanaoteshwa hizo ndoto, na kwa sababu zina maana kubwa katika ulimwengu wa kiroho, watu wanaingizwa kwenye mambo maovu kwa sababu walishirikishwa kwenye ndoto, na kwa sababu hawakuwa na that spiritual covering, basi walinazwa haraka haraka. Lakini unapokuwa na hiyo spiritual covering, wanapokuja wakifika, wanakuta ya kwamba hapa hapaingiliki. Bwana asifiwe sana. Mimi ninakuombea mwaka wa 2025 uwe mwaka wa kitofauti katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Kwa nini huwa tunaomba? You take authority over the year. You will have dominion over your enemies. You take authority, yani unakuwa na mamlaka juu ya huo mwaka. You will have dominion over your enemies. Wewe utakuwa na mamlaka juu ya maadui zako. Bwana, maana kuna maneno unatamka, kwa sababu Biblia katika Luka 10 na mstari wa 19 ndipo inasema ya kwamba kwenye kinywa chetu kuna huo uwezo. Haleluya. Ya kwamba tumepewa uwezo wa kuangamiza falme za giza na utawala wa giza. We have that dominion. You will have dominion over your enemies. May 2025 be your years that you take dominion over your enemies. Wale maadui wamekuwa wakikutesa hiyo miaka mingine, as we enter 2025, under this grace, under this anointing, under this altar, it is my prayer that you take dominion over your enemies. Wewe utachukua mamlaka, utakuwa na uwezo juu ya maadui zako. Haleluya, haleluya. Sema, maadui zangu muko chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu Kristo. Maadui wa familia yangu muko chini ya nyayo zangu. Maadui wa ndoto zangu, maadui wa maono yangu, maadui wa biashara zangu, muko chini ya nyayo zangu katika jina la Yesu Kristo. I take dominion over you in the name of Jesus. I take authority over you in the name of Jesus. Na kila usemi ambao umekuwa ukisemwa na umetesa maisha yako, now we are taking authority. Sasa tunachukua uweza na mamlaka. We are taking dominion over any negative utterance. Kinyume na kila usemi umesemwa kinyume na wewe na umetesa maisha yako na umekuwa chini ya huo uwezo wa hayo maneno. But as we enter 2025, ninaomba upokee upako mpya, naomba upokee neema mpya, naomba upokee nguvu mpya, naomba upokee mafunuo mapya. Utembee katika mafunuo, utembee chini ya upako, utembee katika hekima ya kiungu, utembee katika nguvu za Mungu. Anasema hata kuacha wala hata kupungukia. Alivyokuwa na Musa ndivyo hivyo atakuwa pamoja nasi. Praise the name of the Lord. So don't be discouraged. Hallelujah. Usivunjike moyo, usivunjwe moyo kwa sababu ya yale ambayo yamefanyika 2024. Wamekuwa tishio sana kwako. Hata unapopiga simu nyumbani, hata watu wanashangaa ukiwaambia yale ambayo unayoyapitia, lakini nasema ya kwamba coming 2025 it will be another story. Hallelujah. May God give you a new story katika jina la Yesu. In the name of Jesus Christ. Hiyo courage ndani yako ambayo ilikuwa imeisha, ninaomba upokee. Pokea courage mpya, pokea uwezo mpya, pokea roho, moyo wa uhodari, pokea moyo wa ushujaa katika jina la Yesu. Hautakuwa mtu wa kusukumwa tu kama unyasi na unaanguka.
Hautakuwa tu mtu akutishiwa alafu unanywea chini. Hapana, nasema ya kwamba receive that boldness, receive that courage in the name of Jesus. Hallelujah. Bwana akuinue, utaanza kutembea katika masafa ya juu. Ninakuondoa chini, naomba utembee katika masafa ya juu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mahali walikuweka na wakukwamisha, ninakuondoa mahali hapo. There was a lot of frustration katika maisha yako, a lot of disappointment, a lot of discouragement ambao zimekufunga na zimekutesa, lakini nasema kama mtumishi wa Mungu, Bwana akukumbuke. Haleluya. Bwana akuondoe kwenye hiyo aibu katika jina. Kwa nini huwa tunaomba? We release God's power through declaration. Praise the name of the Lord. Ya kwamba huwa tunaachilia nguvu za Mungu tunapotamkia mwaka, tunapoweka hayo tunapoachilia hayo maachilio, tunapotamkia mwaka, tunaponenea siku, tunaponenea hali zetu. Mimi nataka niseme kwamba tunaomba kwa sababu tunapoomba huwa tunaachilia nguvu za Mungu through declaration. Hallelujah. Proverbs 18:21. Methali. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nimesema Methali ngapi? 18 mstari wa 21. Acha nisome hiyo moja. Kuna mtu amefika hapo? Umefika? Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Haleluya. Acha nitumie part A. Mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Bwana asifiwe sana. So mimi kile ninasema ni ya kwamba through declaration kuna mambo inafanyika. Tunaachilia nguvu za Mungu kupitia declarations katika jina la Yesu Kristo. Na niseme ya kwamba whatever begins with God has to end with a positive testimony. Kile chochote ambao kinaanza na Mungu, hii ambao tunaombea tunapoingia 2025. Nasema ya kwamba kama tumeanza na Mungu, nataka nikwambia kwamba tutamalizia na ushuhuda. May that be your portion. Sijui mwaka huu umemaliziaje au unamaliziaje, but it is my prayer, and by the grace of God, the amazing grace of God, may that grace carry you that at the end of 2025 you shall have a positive testimony. Bwana asifiwe sana. Yaani watu wamekujua katika kulialia na kuhuzunika, lakini watu wacha waanze kukufahamu kwa sababu kwako kutakuwa na shangwe, kwako kutakuwa na ushuhuda, kwako kutakuwa na maneno ya kutia wengine nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Point ingine nimesema ya kwamba circumstances can change for the best if you learn how to command the year before the year begins. Circumstances can change. Hali zinaweza zikabadilika for the best na zikawa sawa na zikawa nzuri if you learn how to command the year before the year begins. Am I making sense? Bwana asifiwe sana. Sijui kama kuna mtu anabarikiwa. Sijui kama kuna mtu ninasaidiwa. Taka ubebe hili neno liwe neno lako, ya kwamba kuna hali huwa zinabadilika wakati tunapojua kutamkia mwaka unapoanza. Kuna hali zilikuwa 2024, lakini hizo hali unazikusanya pamoja leo, zile ambao ni za kudampu kwenye shimo la kusahau unaziweka. So katika maombi ya leo inaweza ikabadilisha hizo circumstances, na mahali tunaenda ukakuta ya kwamba ni mahali pasawa. Hallelujah. So inategemea jinsi, if you learn how to command the year before the year begins. Unajua jinsi ya kutamkia mwaka. Na mimi siku ya leo ninaomba ya kwamba hatutatamka tu, but I want us to seal it with a offering. Si tuko kwa ibada? I think it is good if we can also, ili tunapoingia katika kuomba na kufanya declaration, tunaomba tukijua kwamba kuna sadaka kwenye madhabahu. Bwana asifiwe sana, maana tuko chini ya haya madhabahu, so tunaelewa ya kwamba hata kile ambapo tunachoombea na kuinua, tunakiinua pia tukiwa na backup ya madhabahu. Kuna kile tumeweka kwenye madhabahu. Praise the name of the Lord. Bwana asifiwe sana, maana wapendwa, mpaka tutembee na ufunuo. Na sisi ndio huwa tunajifungulia milango, na sisi tunaweza tukajifungia milango. Bwana Yesu asifiwe sana. So mimi nataka nifungue mawazo yako ya kwamba hata tutatoa sadaka kwa hizo dakika ambao zimebaki. Najua kwamba tuko na dakika kama 7 ambao zimebaki ili tukaweze kuingia katika hiyo kushangilia. Tuna dakika 7 au 8. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Si kama uko hapo, fanya hii, sio ile ya kano. Sema, my Father, my Father, I stand and declare that 2025 it will be my best year. Hallelujah. Ya kwamba mwaka wa 25 ndio utakuwa mwaka wangu mzuri katika jina la Yesu Kristo. Sema, every element assigned to undermine me and frustrate me and discourage me, I commanded to move out from my areas of influence in the name of Jesus Christ. Naomba tusimame kwa miguu yetu tunapofanya hizi declaration, na nataka katika hali hiyo, mimi nataka nipeane nafasi wale ambao tuko na sadaka tulete hizo sadaka. Yaani utatembea ukiongea ukileta hiyo sadaka tunapofanya hiyo declaration. So badala ya kuweka wimbo tutaweka hizo declaration. Si hakuna asha amefungua sanduku ya sadaka, niongea juu ya sadaka na kwa natamani tuwe tumefungua. Bwana asifiwe sana. Wewe unajua ile kiwango cha sadaka ambao unaenda kutamkia mwaka ukiwa umeiweka madhabahuni. Haleluya. Kwa sababu nimesema ya kwamba mwaka jinsi unavyomalizika inategemea kile kilifanyika mwaka ukianza. So we are entering 2025 tukiwa na sadaka kwenye madhabahu, na naamini ya kwamba na madhabahu hii ikatutetee, na wale ambao labda wako na pesa kwa simu tunaweza tukatumia ile account number katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So mimi ninapeana nafasi hii kwa yote ambaye ako na sadaka. Naomba tu tulete sadaka zetu, tafanya haraka ili tuunganishe na kukaribisha mwaka katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Hallelujah. Sema, I declare and decree in the name of Jesus that I am entering into new territories. I am entering into new territories. Ninakiri na kutangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninaingia katika maeneo mapya, ninaingia katika territory mpya katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Sema, Lord, I thank you for every sin the Lord you have forgiven me. Bwana, ninakushukuru kwa sababu ya kila dhambi umenisamehe mwaka wa 2024, na ninapoingia 2025, Mungu, ninaomba neema yako inibebe katika jina la Yesu Kristo. I commit 2025 into your hearts in the name of Jesus. Mwaka wa 2025 ninaiweka mikononi mwako Bwana, ukanikumbuke na Bwana ukanitende mema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I lay all my plans for 2025. I lay my plans Before your throne in the name of Jesus. Kila mipango yangu ya mwaka wa 2025 ninaiweka kwenye madhabahu yako, ninaiweka kwenye kiti chako cha enzi. Bwana ukatawale, Bwana ukaonekane katika maisha yangu. So nitaomba wakati tutakapokuwa tukiingia katika hali ya kuomba, kuna mambo manne ningetaka ukaweze kumbuka. Kumbuka katika mwaka wa 2024 ni ya kwamba unastahili kutubu kwa sababu ya mambo hayakwenda sawa. Kuna njia unajua kwamba hukwenda sawa katika mwaka wa 2024, na pia katika mwaka wa 2024 uwe na kipindi cha kushukuru Mungu kwa sababu ya kukuwezesha kuvuka huo mwaka, neema yake ikakubeba mpaka ukaona wakati kama huu. Na unapoendelea na kuomba kwa sababu ya mwaka wa 2025 ni ya kwamba kuna mambo natamani Mungu akufanyie katika mwaka ambao tunaoingia. Ni vizuri ukaweze kuomba kwa sababu ya hayo mambo, na pia ukimalizia utaunganisha na yale mambo mengine utakuwa ukiomba. Pia ni vizuri ukaweze kuweka maagano na Mungu ya kwamba na katika mwaka wa 2025 ni jambo gani ambao unamwahidi Mungu ya kwamba Mungu, mwaka wa 2025 mimi kuna jambo ni lazima nitende jambo kwa sababu ya ufalme wako, ni lazima nitende jambo kwa sababu ya wewe Mungu, katika jina la Yesu Kristo. So ni vizuri pia tunapoingia katika mwaka wa 2025 ujua kwamba kuna mambo unahitaji Mungu akufanyie, kuna mambo Mungu anatarajia kutoka kwako. Ni vizuri ukaweze kujihoji uone ya kwamba ni lipi nastahili kufanya kwa sababu ya kumpendeza Mungu, ili ninapoanza huu mwaka kuna mambo nataka tuwe tumepangana na Mungu nikiingia mwaka wa 2025. So hatuingii tu giza giza. Nimesema ya kwamba this is a quality hour. Tuko mbele ya Mungu kwa maombi na tunainua maombi mbele za Bwana tukiwa na moyo ambayo imefurahi, mioyo iliyo na furaha, mioyo ambayo inamtumainia Mungu, mioyo ambayo tunaanza, we command the year. Unataka huu mwaka uweje? Unasema nini kuhusu huu mwaka? Ya kwamba kuna mambo ulikuwa umebebana nao, but we are commanding the year that will be my best year ever katika miaka ambayo nimepita, lakini mwaka wa 2025 nataka uwe mwaka wangu wa kipekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Sinataka ni hesabu 1, 2, 3, ikifikisha 3 nataka tufanye chango tunapokaribisha mwaka wa 2025. Ukisikia kutoka nje, ukisikia kukimbia, vile utasikia 1, 2, 3. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory to Jesus, glory to Jesus, glory to Jesus. Father, we love you. Father, we bless you. Father, we thank you. Natamka uwezo wa Mungu.
Thank you, Jesus.
Nashangilia siku ya leo Baba kwa makuu yako Baba, kwa uzuri wako Baba, kwa nguvu zako.
Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Baba ninakuinua Baba, ninakuheshimu.
Katika mwaka huu Bwana, natamkia ushindi juu ya maisha yangu, natamka baraka zako, natamka baba.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa ajabu. Father, we bless you. Father, we bless you. Father, we thank you. Father, we adore you.
Yes.
We praise your name.
Hey.
We praise your name.
Yes.
Baba, tunakuinua.
Makotalaba.
Baba, tunakuheshimu.
Yes.
Ninakupa utukufu, ninakupa uweza, ninanena mamlaka, ninanena mamlaka ya Mungu, ninanena nguvu za Mungu, ninanena utukufu wa Mungu.
Yes. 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 Ekese taraboseke. Ekai taraboseke.
Repeseketekezeka rapaseketelelelelelele baraderemamoseketelelelelelele.
Oh, yes, I go. Hey, hey. Yes.
You are worthy, Lord. You are mighty, my Father. Bwana nakushukuru.
Yeketaraboseketa.
Baba ninakuheshimu.
Yes, ayarabose.
Bwana umekuwa mwema, umekuwa mwema katika maisha yangu.
Yes, yes.
Baba mimi nakushukuru.
Yes.
Baba nakushukuru.
Yes.
Lord, I thank you.
Yes.
Lord, I thank you. Lord, I thank you.
Yekendeleboseketarabosaya.
Lord, I thank you.
Yes, eketelebosaya.
Lord, I thank you. I thank you, Lord. Lord, I thank you.
Yes,
My Father, I thank you. My Father, I thank you. My Father, I thank you.
Hosana Bwana.
I adore you, Lord.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Shandaraba zekariba.
Asante Yesu.
Maratereba tenterelidalalalalala.
Thank you, Jesus. Thank you.
Asante Mungu wetu, asante Mungu wa uzima, asante Mungu wa wokovu.
Asante Bwana Yesu. Oh, thank you, Jesus.
Bwana ninakubariki Baba, ninakuinua Baba, nasema ni asante kwa matendo yako makuu, kwa matendo yako ya ajabu, umwaminifu Mungu wa milele.
Asante Bwana kwa mwaka mpya Bwana. Asante Bwana. Asante Jehova. Asante Yesu. Asante Bwana. Oh, asante.
Asante Mungu wetu Baba, tunapokaribisha 2025, 2025, may you favor me, may you favor me, the blessings of God upon 2025.
Asante kwa uweza wako Bwana. Asante Bwana. Asante kwa neema hii Bwana. Asante kwa neema hii Bwana. Asante Bwana.
Lord and my God, I connect myself with the blessings of 2025.
Asante kwa mwaka mpya Jehova. Asante Mungu wangu. Asante Bwana.
Your blessing, O Lord.
Asante kwa uzima wote.
Father, for 2025, Lord, I pray, may you remember me, O Lord.
Asante Jehova. Asante Mtakatifu. Thank you, Jesus.
Bwana uenende pamoja nami. Bwana unisaidie.
Ninakushukuru Bwana kwa matendo yako mema, kwa uzima huu Bwana.
Baba unibariki. Bwana uniguse na uguso wako, unijaze kwa uweza wako.
Asante Bwana.
Ninakuamini, ninakuamini Baba usiku wa leo, ninakuamini Baba tunapoingia 25 25.
Asante kwa mwaka mpya Bwana, ninakushukuru Bwana, ninakushukuru. Asante Jehova.
Oh, ninakupokea 2025 na ukawe mwaka wangu, ukawe mwaka wangu wa kufanikiwa, wa kuinuliwa katika utukufu mwingine, katika utukufu mwingine.
Asante Mungu wangu. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Bwana. Asante Mungu. Asante Jehova. Asante Bwana.
Bwana, najiachilia kwako, najiachilia kwako Baba, uniinue Baba, unisaidie nikafanyike kuwa bora zaidi Baba, nikaboreshe utumishi wako, nikaboreshe kazi yako Mungu wetu, niwe mwaminifu kwako, niwe wa baraka kwako, niwe wa kipekee kwako.
Asante kwa mwaka huu. Mwaka huu Bwana ni mwaka wa ushindi, ni mwaka Bwana wa mafanikio, ni mwaka wa mavuno, ni mwaka Bwana wa utele, ni mwaka Bwana wa kutembea Bwana, ni wa neema yako, ni ya uweza wako, ni ya Masaya yeketarabosaya yeketarabosaya yekearabosaya yepayatarabosaya yeketereatarabosaya yeabosea.
Najipeana mikononi mwako Mungu, najipeana mbele zako katika jina la Yesu. Ninakuita kwa sababu ni mtakatifu. Bwana nisaidie, Roho Bwana nifinyange, ili nikamfanyie Mungu yale yanayostahili, nisichukulie mambo ya Mungu katika mzaha, bali Baba nikafanye yale yanayostahili, yale yanayompendeza Mungu.
Katika mwaka huu Bwana ukauone uweza wako Bwana, katika Bosaya yeketarabosaya katika malango ya mwaka huu Bwana, na nenea malango ya mwaka huu ushindi katika jina la Yesu, na nenea malango ya mwaka huu neema, neema ya kipekee, neema ya kipekee, neema ya kipekee katika maisha yangu Bwana, katika ndoa yangu Bwana, katika badala yangu Bwana, katika huduma Bwana, neema ya kipekee, neema ya kipekee.
Najipeana mikononi mwako, pokea utukufu. Repasakata yandalalala. Bwana ninakuinua Baba, ninakuinua Baba, ninakubariki Baba, ninakuheshimu Baba, ninakuheshimu. Umwema Mungu wa utukufu Baba, ni asante kwa ulinzi wako. Umeniepusha na maradhi na magonjwa, umeniepusha na wezi Baba, umenilinda Baba, umenilinda. Nimekuwa na kiu yako Baba, naomba kiu yako isizime ndani yangu, moto wako Baba usizime ndani yangu.
Lobo seketarabosa, yekatarabosa, yese atarabosa, yeketarabosa.
Nitembee katika uwezo wa moto wako Mungu, nitembee Bwana katika nguvu mpya katika jina la Yesu. Rapazekete karada maradere maseka oseketere bariando la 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 ziketere mazeketere mabozanta indere baba yanda la bazaya riposeketere mazantelema yondere mazika yakata yabaseya riotoro mazante rikete keredari bazanda entere mazaya riposekete kazika mayanda ekasaya bariarama orebebeseka riposeketereba miredelelelelelele.
Oh Yesu, yeah. Asante Yesu, asante Bosaya, yeketaya bosaya, yepaisarabosea, matarabosai katarabosa. Unaweza Bwana, umeniwezesha Bwana, umetuwezesha Bwana, umetuwezesha Bwana, umetuwezesha Bwana.
May your blessing cover me Bwana, ukanitangulie Bwana Baba, ukanitangulie, baraka zako zinitangulie, baraka zako Baba ziandamane pamoja nami katika jina la Yesu Kristo.
E Bwana, asante Bwana, asante Yesu. Yesu, Yesu.
Ninakuita Bwana usiku wa leo. Asante Mungu wetu. Father, we thank you for 2025. For there's going to be a great year. It's going to be a good year. It's going to be a blessed year, oh dear Lord. We have expectation, Lord.
Oh, sante Musa.
We need you, Lord, in this year.
Oh, seketarabosa.
Be together with us, oh dear Lord.
Lord, I pray, may your presence not depart from us, oh dear Lord. We need you, oh God. We need you, oh God. We thank you, Father, for your blessings upon 2025. Father, we connect ourselves with the blessings, with your blessing for 2025.
Jesus. Mighty one. Yeketarabosa, ketarabosa.
I pray that God, may those blessings, my Father, locate us, oh Lord, in the name of Jesus Christ.
Ketarabosa.
Kila baraka zako Baba kwa ajili ya mwaka huu wa 2025, Baba, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja wetu ukatuunganishe na hizo baraka, tuunganishe na hizo baraka zako Baba, tutembee katika uweza wa baraka zako, ili Bwana tuwe na ushuhuda, tukawe na ushuhuda.
Yes, yes. Yes, the mighty one. Mighty Yehosa.
We shall have a positive testimony, oh dear Lord. That's why, Father, tonight we declare the Lord 2025 is going to be our best year. Hautakuwa mwaka wa huzuni, hautakuwa mwaka wa kilio, hautakuwa mwaka wa kugandamizwa. Tunakataa kugandamizwa na adui. Bwana, tunachukua mamlaka. We take dominion over every authority, over every power, over every evil power, over any personality, over every strange powers that are fighting us, Lord, that are fighting our destiny, that are fighting our businesses, oh dear Lord. We take dominion, my Father, over them. Father, tonight we take dominion over every power that is standing against us, Lord, that is standing against your will upon us, our Lord. Father, we pray, Lord, you are going to experience a breakthrough. May this year, Lord, cause us to experience a mighty breakthrough, that we may experience your presence. People shall hear you. We connect ourselves with you, O God. We connect ourselves, Father. Father, from this altar. Father, from this altar. Kwenye madhabahu haya twajiunganisha na neema yako. Your amazing grace, your sufficient grace. We connect ourselves, my Father, with your grace. Father, from this altar, Father, we connect ourselves with you. Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, Bwana wa utukufu, tunakuhitaji Mungu wetu. Lord, we need you more than before. Father, we need you more than before. Father, we are still expecting more to happen in our lives, oh dear Lord. More testimonies, oh Lord. You are giving us a new song. May 2025 be our year. The Lord, you are going to give us a new song in the name of Jesus. A glorious song, a song that carries your grace in the name of Jesus. Bwana, tunaamini wimbo mpya, wimbo ulio na neema yako, kwa sababu ya ushindi unaenda kutushindania. Baba, tunakiri ya kwamba nyakati za kilio, nyakati za huzuni, Bwana, zinafika mwisho. Katika jina la Yesu tunajiunganisha na neema yako, na hata kupitia sadaka ambayo tumetoa kwenye haya madhabahu Baba, kupitia sadaka hizi we command 2025 Baba, tunatamkia mwaka wa 25 ukawe mwaka wetu, ukawe mwaka wa kuhudumiwa na nguvu zako katika jina la Yesu. Haitakuwa kawaida Baba, naomba neema yako ikatufunike, usitupungukie Bwana, usituache wala usitupungukie. Tuomba Bwana uwepo wako uende nasi. Shekatalababozeka. Asante Mungu wetu. Father, we adore you. We worship your name. Repasakayanda la la la. Shanterema. Bosantere la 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 la. We bow before your presence. Lord, you have done so much for us. Bwana, umetutoa mbali. Bwana, tumeona matendo yako makuu. Macho yetu Baba yanashuhudia matendo yako makuu. Tunafurahia Bwana kushangilia mbele yako Bwana usiku wa leo. Tunaamini uweza utukufu wako Baba kwa kiwango kipya katika jina la Yesu. Tunakuinua kwa sababu wewe ni Bwana, tunakuheshimu kwa sababu wewe ni mwaminifu. We love you, Jesus. Father, we love you. Father, we thank you. We adore your name, O God.
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Hallelujah.
We thank you, Lord. Father, we bless you. Father, we thank you. We love you, Lord. Bwana, pokea utukufu.
Yes, Lord of glory.
Bwana, pokea utukufu.
Yes, Lord of glory.
Bwana, pokea heshima na adhana, maana unazistahili.
Yes, Lord of glory.
Tunakuinua usiku wa leo. Tunakuinua usiku wa leo Mungu.
Yes, Lord of glory.
Tunakuinua usiku wa leo.
Holy Spirit of God.
Asante Mungu wetu.
Waweza ukainua tu mikono mahali ambapo upo tukaweze kumwabudu Mungu. Asante Mungu wetu. Asante kwa zawadi ya mwaka mpya. Kweli wewe ni Ebeneza. Wewe ni Ebeneza. Ebeneza. Mungu umetutoa mbali. Wewe ni Ebeneza. Ebeneza Mungu wetu. Ebeneza Mungu wetu. Ebeneza Mungu wetu.
Oh yes.
Hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, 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 hakuna kama wewe Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna. Imba Baba, Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni. Yaka. O Baba yetu, Baba wa kuna kama wewe, kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna Baba wa mbinguni, wa mbinguni, hakuna kama wewe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe.
Haleluya. Haleluya. Si taka tu katika hali ya kufurahia, nikupe nafasi, salimia wale watu ambao unaweza, mwambie happy new year, happy new year, salimiane, mwambie, lakini usitoke ili tukarudi tena tukamalizie pamoja.
Hallelujah. Hallelujah.
Mwambie mtu happy new year, happy new year, happy new year, happy new year 2025, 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 happy new year, happy new year 2025, happy new year, happy new year, happy new year. Mtakie mtu heri njema, heri ya mwaka mpya.